Yeah, so tunaweza pata nafasi tukakaa chini. So tuombee neno. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Lord, for this wonderful time. We give you glory, we give you honor, the Father, back at you. Thank you, Lord, for this wonderful time. We call out to the Father for your presence, O Father, in our midst, O Lord. As I minister your word of the Father, may you use me as a vessel, O Lord, to tell the word of the Father shall bring impact of the Father to many working of glory. May you, the Father, be with us, O Lord, guide us, O the Father, in everything that we do, Lord. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya so mwanzo nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa ili kuzungumza neno la Mungu. So nashukuru sana our pastor, na pia nashukuru sana kwa wakati huu ambao nimepewa ili at least ni minister the word of God, na naomba Mungu awe nasi tunapoenda pia kusikiza neno, tusisikize tu bali tutende kulingana na vile mapenzi ya Mungu yana mapenzi, tutende kulingana na mapenzi ya Mungu. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so ni wakati ulio mwema ambayo tunashukuru Mungu kwa wakati huu, si kwa nguvu zetu, ila ni kwa neema na rehema zake. Ni yeye ametuwezesha, tuko hai, tuko wazima, kila mtu anashine. Praise the living God. Ni kwa nguvu zake Mungu na kwa rehema zake Mungu ndiposa uko hapa. Praise the living God. Yo, so ningependa tu tuende kwa katika neno la Mungu. Ningependa hata tukue wote, lakini wenye wako ndio watasikiza neno. Praise the living God. Na ujumbe wangu wa leo itakuwa about yeah, so knowing God in a personal way. Praise the living God. So kujua Mungu yani kiwewe. Praise the living God. Yani kujua knowing God in personal way. Yani anaweza iput wenye anaweza kwa Kiswahili inamaanisha nini? Kibinafsi. Praise the living God. Kujua Mungu kibinafsi. Praise the living God. Yeah, so most of the people wanaendanga kwa kanisa juu wengine wanaenda ama juu ni Sunday nataka kwenda church. Praise the living God. Ama unaenda service fulani juu inaenda, unaenda crusade juu kanisa inaenda. Praise the living God. Yeah, unafanya kitu juu umeambiwa. Praise the living God. Yeah, so at least you need to know how you will serve the Lord in a personal way. Praise the living God. Or knowing God in your personal way. Praise the living God. Ama kibinafsi, kujua Mungu kibinafsi. Praise the living God. So first maybe tuende kwa kitabu cha Daniel 11:32. Tuone inasema nini? Daniel 11:32. Naomba tu mwenye ako na hiyo nini tusomee kidogo. Mwenye ako na Kiswahili atusomee kiasi.
Inasema, na wao wafanyao maovu juu ya agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Yes. Amen. Amen. Rudia tu kiasi.
Nasema na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza,
Na wafanyao maovu juu ya ila agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza,
lakini watu wamjuao Mungu wao
lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
na kutenda mambo makuu. Praise the living God. So kwa Kiswahili nasema tu, so for those who know their God shall do exploits. Praise the living God. Yeah, so ukijua Mungu kiundani, praise the living God, utafanya mambo makuu. Praise the living God. Yeah, so kuna wengi wenye walitenda mambo makuu.
Lakini sasa Mungu alisema, ama Yesu vile alikuja akasema, so hata yeye yenye alifanya, ukimwamini na ukimfuata yeye utafanya mengi kuliko yale yenye yeye mwenyewe alifanya. Praise the living God. So inatakikana kujua Mungu zaidi ili utende zaidi ya yale yenye Yesu alitenda ama yale yenye manabii walitenda. Praise the living God. So na ni haja ya Mungu, Mungu alituumba ili at least to produce ama tuzae matunda. Praise the living God. Kuzaa matunda ni at least kuona at least yani unaendelea katika hali ya maisha yako ama kiufalme wa Mungu. Praise the living God. Katika your kingdom. So ana tumaini lake Mungu kukuumba wewe ama for the salvation, ile nini salvation alikupatia ni kwamba wewe ukue, at least ukue katika kila jambo lenye unafanya. Praise the living God. Usikae tu pamoja, bali utende yale makuu. Praise the living God. Bwana asifiwe. So haja ya Mungu kwako ni kwamba utende makuu kuliko yale yenye yale yalitendwa kule kwingine. Praise the living God. So ukiwa hapo, at least you need to believe in yourself and, na pia at least kwa kila chenye unafanya ama ukikuja hapo, jua ya kwamba Mungu ana matarajio mengi kwako yenye itakana umtendee. Praise the living God. So haja ya Mungu kukupa that salvation ni kwamba uokoe wale wengine ama ulete utukufu katika nyumba yake. Praise the living God. Utende yale makuu katika nyumba yake. Praise the living God. So kwenye unaenda, at least ulete impact kule kwenye huko. Praise the living God. Yeah, so kule kwenye huko haistahili kukae kukiwa hivyo tu. Praise the living God. Bali ulete impact. Mtu ajue kuna mtu wa Mungu hapa. Praise the living God. Yeah, ama uzae matunda. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so Bwana asifiwe tena. Yeah, so hope tuko pamoja. So haja ya Mungu ni kwamba at least so ile spirit yalikupatia, anasema the spirit that he gave us is not for it to make us timid, but to make us so inasema ya kwamba ile nini roho yenye alitupatia si ya kukufanya ukuwe mnyonge, bali alitupa ili tutende makuu. Praise the living God. Yes, sijui ni kitabu gani nasema the spirit the Lord gave us. Inakuanga Romans chapter. Yeah, so hiyo ile yenye spirit yenye Mungu alikupatia ni ile yenye anataka at least, si ile ya kukufanya ukuwe mnyonge, bali ni ile spirit yenye inakusababisha ili utende makuu katika nyumba yake. Praise the living God. Kama ni kuserve, you serve him in a way that hata pia anapendezwa na kazi yako yenye unafanya. Praise the living God. So ukiwa hapo katika kanisa la Bwana ama ukiwa hapo penye uko, praise the living God. So inafaa utende kulingana na vile Mungu pia atapendezwa na kazi yako yenye umetenda. Praise the living God. Yeah, so umepata hiyo? Yeah, so hiyo nini, the spirit yenye uko ndani mwako usiifanye kiwa, usinyoke hiyo spirit yenye Mungu alikupatia, bali uitumie ili utende mambo yenye Mungu atapendezwa nayo. Praise the living God. Maana hata Mungu pia anafurahishwa na yule Mkristo mwenye anakuwa. Praise the living God. Si yule tu mwenye anakaa hapo. Praise the living God. So his purpose is for us to at least bear fruits, to bear more fruits in his kingdom. Praise the living God. Yeah, so vile hata tulikuwa tunafunzwa hapo kuhusu evangelism nini. So at least you evangelize, ukievangelize huko nje, at least you are making him unafanya Mungu, at least the kingdom of God ina grow. Praise the living God. Unaona pia unaleta mazao katika nyumba yake. Praise the living God. Ukitenda hapa hivi, ukifanya kazi katika nyumba ya Bwana, ni hiyo mazao ndio itakuwa inaonekana. Praise the living God. Yeah, so yeah, kama hii haijapatikana tunaweza enda Colossians 3:17, Wakolosai 3 mstari wa 17.
Inasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kupitia kwake. Praise the living God. Yeah, so na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Praise the living God. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the God through him. Praise the living God. Yeah, so kitabu inakuambia kwamba yoyote yenye unafanya wacha ikuwe kama shukrani kwa Mungu. Praise the living God. Yeah, so isifanye ili utukufu ama ujisifu ama ujionyeshe mbele ya watu. Praise the living God. Bali utende na sifa zimrudie Mungu Yesu. Praise the living God. So ukifanya with that pride within yourself, yasa ukiwa na hiyo pride within yourself, Mungu pia atakushusha. Praise the living God. But utukufu, chochote chenye unafanya, wacha kilete utukufu kwake Mungu. Praise the living God. Yeah, so chochote chenye unafanya kilete utukufu kwa Mungu. Praise the living God. Yeah, so kuna wale wenye ukiwa mtu mwenye unatenda yale, kuna yani ukitenda na unaleta pride ndani mwako, ni kama unajifanyia wewe. Praise the living God. Na Mungu pia hatakupatia that reward. Praise the living God. Yeah, so Mungu hatakupatia hiyo utukufu, praise, ama hata kuinua. Praise the living God. But whatever you do, don't be proud. Praise the living God. Bali tenda na ushukuru Mungu ama sifa za zirudie Mungu. Praise the living God. Yeah, so hiyo matendo yote yenye unafanya, wacha sifa na utukufu zikamrudie Mungu. Praise the living God. Yeah, so na pia kupitia kwa Mungu naye atakuinua zaidi na ukatende makuu. Praise the living God. Unapoinuliwa usione ni nguvu zako zimekuinua. Praise the living God. Unapotenda mambo ama unapoimba, si ati ni nguvu zako ujisifu ama ufanye nini. Praise the living God. Bali wacha utukufu umrudie Bwana. Praise the living God. Yeah, so nyenyekea mbele za Mungu na pia umrudishie sifa kwa Mungu. Nasema kama singekuwa wewe, hii ni neema ya Mungu. Praise the living God. It's just by your own grace. Praise the living God. Unapo increase in your life ama unapoendelea katika maisha yako, praise the living God. Yeah, utukufu na sifa wacha zimrudie Mungu. Praise the living God. Unapotenda kazi ya Bwana, praise the living God, wacha utukufu mrudie Mungu. Praise the living God. Usijipige kifua kwamba mimi ndiye naweza. Praise the living God. Bali utukufu umrudie Mungu. Praise the living God. Proverbs 17:17. Proverbs 17:17 inasema ya kwamba rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Praise the living God. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Praise the living God. So ukiwa na rafiki, rafiki huwa anapenda siku zote. Praise the living God. Ako hapo kwa ajili ya wewe. Praise the living God. So ukiwa kama Mungu ni rafiki yako, inatakana ukuwe hapo, ukuwe na yeye siku zote. Praise the living God. Kwa kila chenye unafanya ama kwa nini, kwa matendo yako, wacha akuwe na wewe, ukuwe na yeye. Praise the living God. Ukuwe na yeye kwa taabu, kwa raha, kwa kila jambo yenye unafanya, wacha ukuwe na yeye. Praise the living God. Usitegemee Mungu ama usiende kwa Mungu juu kuna kitu ama uko kwa taabu. Praise the living God. Unamkimbilia juu uko na taabu. Praise the living God. Unaangalia solution ya maisha yako, ndio unakimbia kwake. Praise the living God. Ukilemewa na maisha ndio unakimbia kwake. Praise the living God. So inatakana ya kwamba Mungu ukuwe unatembea na Mungu kila wakati, kwa kila jambo unafanya ama kwa kila hali yenye uko. Praise the living God. Ikiwa kwa mavuno, ikiwa kwa nini, ikiwa kama kwa destruction. Praise the living God. Inatakana ukuwe na unatembea na Mungu. Praise the living God. Ama ndugu zako wanakuanga tu hapo, wanaingilianga wakati Wakati maybe ama familia yako inaingiaga wakati uko kwa shida. Praise the living God. Wakati uko hapa una ndugu yako hapo. Praise the living God. Mwenye ako hapo hivi, mwenye atakusaidia wa karibu ni yule mwenye ako karibu na wewe. Praise the living God. So ako there, he is there, aka hapo kwa ajili yako. Praise the living God. Atakuwa hapo hivyo kwa shida, atakuwa anakusaidia. Praise the living God. Atakuwa na in every situation atakuwa na wewe. Praise the living God. Yeah, so lakini ndugu tu ama familia yake inakuanga tu hapo wakati wa taabu. Praise the living God. So unaonanga kama uko hapa hata wajui unakula nini, hawajui na unafanya nini, but rafiki anajua kila kitu about you. Praise the living God. So inatakana kuwe na hiyo urafiki na Mungu. So kwa kila hali yenye unafanya, kwa kila jambo yenye unafanya, so wacha ukatembee na Mungu. Praise the living God. Ukuwe na rafiki na Mungu. Ukiwa na rafiki na Mungu kwa kila jambo yenye unafanya, utaona pia in every situation atakuwa anakuguide. Praise the living God. Even in a hardship atakuwa hapo na wewe. Praise the living God. Maana alisema hakuna jaribu lenye atakupatia lenye litakushinda. Akiwa hapo, ukiwa in that nini, ukiwa in that kwa ile hali yenye umelemewa, atakupatia hiyo nguvu ya kushinda hilo jaribu lenye iko mbele yako. Praise the living God. So ni vizuri kufanya Mungu kuwa rafiki yako every time. Praise the living God. Usikuwe kama tu ndugu yako atakuwa hapo wakati tu umelemewa. Praise the living God. Bali akuwe kama rafiki yako. Praise the living God. In every situation that you are in, kwa kila hali yenye uko, akuwa hapo. Praise the living God. In hardship, in rejoicing, kuwa na Mungu karibu na yeye, kuwa karibu na Mungu. Praise the living God. Fanya Mungu akuwe rafiki yako. Praise the living God. Yeah, so true friendship is consistent, not just for good times. Praise the living God. Yo, so ya urafiki wa kweli inakuanga consistent, ni kama inakuanga ya kila mara, si ati ni kushutukia tu. Praise the living God. So inasema true friendship is consistent. So inatakana ukuwa consistent na Mungu. Praise the living God. Ama kila mara unatembea na yeye. Praise the living God. Not just for good times. Praise the living God. So si ati wakati tu wa raha peke yake ndio unaona unatakana umake friendship na Mungu. Hapana. Kuna wengine nao unapatanga mtu naye akipata shida anatoka kwa church. Praise the living God. Yeah, so kuna wale wenye unaona akipata kitu kimkwaza na anatoka kwa kanisa. Praise the living God. Ama akipata shida anaona ai, hali imekuwa ngumu na anasema hapana, hapa hivi sioni nikisaidika, anatoka kwa Mungu na anaenda. Praise the living God. Kuna mwenye tu anakujaga juu ako kwa raha, anafurahia maisha. Praise the living God. Hali ikiwa ngumu na unaona anajitoa. Praise the living God. Anaona ni Mungu, anaona ni kama amsaidie. Praise the living God. Na kuna yule mwenye atakuwa hapo, atakimbia kwa kanisa juu amelemewa. Praise the living God. So usikuwe mtu kama huyo. Kuwa mtu mwenye at least unakuwa na urafiki na Mungu kila wakati, wenye uko kwa kila nini, in every situation yenye uko, at least kuwa na karibu na Mungu. Make friendship with God. Praise the living God. Na pia kwa kila hali pia atakuwa na wewe. Praise the living God. Yeah, so no, utaona pia na kufanya unakuwa una grow ama unapanuka katika kazi yako ama katika huduma yake. Praise the living God. Yeah, Bwana asifiwe. Yeah, so 2 Timothy 2:15. 2 Timothy 2:15. Timotheo wa pili 2. Yeah. So inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ya kwa Kiswahili nasema do your best to present yourself to God as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Praise the living God. Yeah, so inasema ya kwamba So inatakana ufanye bidii. Praise the living God. Jitahidi ama ufanye bidii. Praise the living God. Ya kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Praise the living God. Yule ambaye amekubaliwa na Mungu inatakana kuwe na hiyo bidii. Praise the living, uonyeshe hiyo bidii hata kwamba aone pia hiyo neema yenye amekupatia ama ile salvation yenye alikupatia haikuenda bure. Praise the living God. So jitahidi kuonyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Praise the living God. So mfanyakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la ukweli. Praise the living God. Neno la kweli. Praise the living God. Yeah, so inaonekana ya kwamba kwa kila jambo yenye unafanya utie bidii kwa kila jambo lenye unafanya. Kama uko na kila kazi ya anything nini yenye utakana ufanye kwa kanisa la Mungu, inatakana at least utie bidii. Praise the living God. Ya kwamba at least wache nifanye kazi juu, at least Mungu aliyeniweka hapa najua atafurahia kwa kazi yenye unafanya. Praise the living God. Do to your level best. Praise the living God. So jipatie ye nini. So usifanye tu kama ya, so usifanye tu kumaliza. Kama kuna kitu yenye unafanya si ati unafanya tu ili umalize. Praise the living God. So kuna tu ile tu mwenye anafanya tu ili amalize aende. Praise the living God. So at least jitahidi, fanya at least kuwa fanya chenye unafanya, hakikisha kwamba hata Mungu pia peke yako atafurahishwa na wewe, atafurahishwa na kile chochote chenye umefanya. Praise the living God. Na Mungu akifurahia na yenye unafanya, pia at least atafanya maisha yako ya furahia. Praise the living God. So si ati ukiwa katika kazi yake, praise the living, kama wewe ni preacher, kama ni wewe ni wa nini kama ni wewe ni wa usafi ama ni usher ama ni wa keyboard ama ni hapo, do to your level best. Praise the living God. Wacha ufanye na hiyo bidii yako yote. Praise the living God. Weka hapo hivyo nini yako yote, ili Mungu pia penye hapo afurahishwe na chenye unafanya. Praise the living God. Yeah, so at least Mungu wache kazi yako yenye Mungu amekuaminia pia at least aone unafanya kazi yako na pia to your level best. Praise the living God. If it is working for God, work nini, fanya na hiyo nini na hiyo nini upendo wote. Praise the living God. With all your passion. Praise the living God. Yeah, so fanya na hiyo passion yote yenye uko nayo. Bwana asifiwe. Yeah, so usifanye kwa kusukumiwa ama ili uambiwe kwanza, ungoje uambiwe kwanza. Praise the living God. So kama ni kazi yako yenye unaona hii ni Mungu amenipatia, praise the living God. Fanya usingoje uambiwe kwanza, fanya hii ndio fanya. Praise the living God. So kama ni kufanya, fanya at least with passion. Praise the living God. Yana pia hata pia ikuwe kazi yenye inafurahisha. Praise the living God. Kama ni cameraman anafanya it perfect. Praise the living God. So kuna mwingine utaweka hapo na unaona picha zimeinama hivi, kuna mwingine inaenda hivi. Praise the living God. You do it perfect. Praise the living God. Na Mungu pia atafurahishwa na kazi yako yenye unafanya. Praise the living God. Na pia atakupatia utukufu. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so kuna wale wenye Mungu pia alifurahishwa nao. Praise the living God. Kuna wale wenye walitembea na Mungu kwa katika Biblia. Praise the living God. Kuna mmoja anaitwa Daudi. Praise the living God. So wote tunajua Daudi, David. Praise the living God. Mungu ana introduce ama anatambulisha Daudi kama, yeah, so a man after his own heart. Praise the living God. Yeah, so hii na kwa Kiswahili ni nini? A man after God's heart. Yaani Mungu alikuwa na, yani ni kama moyo wake ilikuwa kwa Daudi. Praise the living God. Juu Daudi kwa chochote chenye alikuwa anafanya, alikuwa anamtegemea Mungu. Praise the living God. Hata kuenda katika vita alikuwa anauliza Mungu kama aende. Praise the living God. So alikuwa anauliza Mungu kama ataenda. Praise the living God. Ya, ndio Mungu ampatie ile nini, at least ahakikishe kwamba Mungu ako na yeye. Praise the living God. Ndio aende katika vita. Praise the living God. Na pia vile alikuwa anatanguliza Mungu, alikuwa anauliza Mungu, Mungu pia alikuwa anatangulia mbele yake, na pia alikuwa anamhakikishia na alikuwa anaenda na anashinda vita. Praise the living God. Na pia unaona Daudi pia.
So he was doing everything with passion. So uliona pia wakati alikuwa anacheza, alichezea Mungu mpaka nguo zake zikararuka akiwa mfalme. Praise the living God. So mfalme, uko mfalme lakini unacheza mpaka nguo zinararuka. Praise the living God. You don't fear anything. Praise the living God. So unaonaga mtu hata kuimba anaimba kama mnyonge tu. Praise the living God. Na hauko mfalme. Praise the living God. Yeah, so at least kama ni kucheza, chezea Mungu. Praise the living God. So kama ni kuruka, ruka. Praise the living God. Yeah, do it with that passion within yourself. Praise the living God. Kama ni kutukuza Mungu ama worshiping God, worship God in truth and in spirit. Praise the living God. Hiyo ndio Daudi alikuwa anafanya. Praise the living God. Vile alikuwa na nini, akitenda dhambi alikuwa anaenda anajificha, ana nini, anaomba Mungu, alililia Mungu mpaka Mungu anamrehemu. Praise the living God. So he was a man after God's heart. Praise the living God. Mungu alikuwa anampenda juu ya hiyo. Yeah, so alikuwa at least. So tunaweza soma katika kitabu cha 1 Samuel 13:14. Samueli wa kwanza mstari wa 13, 14. Inasema ya kwamba naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya pumbavu. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli. 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukuishika neno lile Bwana alilokuamuru. So hapa wajataja nini? Daudi. Unaweza enda Acts 13:22. So hapo tuone, hapo hivyo tuone mwenye alikuwa anaambiwa ni nani. Alikuwa Daudi ndiye alikuwa amesema ame nini? Amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. So Acts 13:22 inasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, so alikuwa anamuondoa nani? Sauli. Praise the living God. So alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Praise the living God. Yeah, so unaona Daudi alikuwa mtu ambaye amependeza moyo wa Mungu. Praise the living God. Yeah, so Mungu alikuwa anaona matendo ya Daudi vile alikuwa anafanya, alikuwa anampendeza kwa kila jambo lenye alikuwa anafanya, alikuwa anampendeza. Praise the living God. So be a person mwenye Mungu atasema nimemuona fulani. Praise the living God. Nimemuona Mama Vicky. Praise the living God. Nimemuona Jesse. Praise the living God. So ambaye na amependeza moyo wangu. Praise the living God. Na kuaminia kazi yake. Praise the living God. So tenda, unajua ukiaminika kwa kile kidogo hiyo unafanya, Mungu pia atakuinua kwa katika kiwango kingine. Praise the living God. Fanya Mungu pia anene hayo. Praise the living God. Anasema kwamba nimependezwa na kazi yako yenye umefanya mpaka kuinua katika kiwango kingine. Praise the living God. Alipendezwa na Daudi, ndio sababu alitoa Sauli akamweka hapo Daudi. Praise the living God. So hiyo yenye unafanya, at least fanya chenye unafanya in a way that yenye itafurahisha Mungu, na pia utaona pia anakuinua pia katika kiwango kingine. Praise the living God. Ama utukufu pia utarudi kwake Mungu. Praise the living God. Yeah, so at least fanya with all your passion. Yeah, Daudi alikuwa anafanya with all his passion. Praise the living God. If it's worshiping, he was worshiping in truth. If it's nini, kufanya kazi ya Bwana alikuwa na Anaifanya kwa ukamilifu. Praise the living God. If it is consulting, alikuwa na consult Mungu before aende vita. Praise the living God. Unaona pia Mungu kila mahali penye alikuwa anaenda, Mungu pia alikuwa anaenda na yeye. Praise the living God. Yeah, so tunapata mwingine anaitwa Joseph. Genesis 39 20, 39 27, andika. So inaanzia 9, unaweza pata story yote kutoka 9. Genesis 39 27. Unaweza anzia kuanzia 9 mpaka nini, lakini tutasoma 20. 20, hakuna 27 na 9 hapo, 9, sorry. Aha, inasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? So ni bale ni Joseph, hiyo ni inaanzia 9 inaendelea. Kuna mahali penye alikuwa anasema anasema aha, kuna mahali penye nasema okay, endelea mbele kidogo. So kuna penye Yusufu alikuwa anasema ya kwamba so pale penye Yusufu alikuwa ameshikwa na Potiphar's wife, praise the living God. So alikuwa ameshika kwamba atende usherati na yeye, but Mungu nini Joseph akakataa, praise the living God. So alisimamia integrity, praise the living God. Ama so utapata katika 2 Genesis 39 from 10 to inaishia ngapi? Eh? 23. Hebu weka 23. Verse 12. Yeah, 12. Weka 12. Sorry, sorry kidogo. Inasema huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. 13. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyaye dhihaka, ameingia kwangu ila alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimempasa sauti yangu na kulia, aliachilia nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia maneno yayo hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopasa sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. So, ikawa bwana wake aliposikia maneno aliyoambia na mkewe akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali wafungwa wa mfalme walimokuwa wamefungiwa, naye akawa humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliokuwemo gerezani, na yote yaliyofanywa humo yeye ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakufuatilia kazi iliyokuwa mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akawafanikisha yote, akayafanikisha yote aliyoyafanya. Praise the living God. So unaona ya kwamba baada ya Yusufu kupelekwa katika kuuzwa katika ng'ambo kule Misri, alipelekwa katika kufanya kazi katika nyumba ya mfalme. Praise the living God. Ya anaitwa Potiphar. So na hapo ndio alipata hii jaribu ya kwamba ya mke wa yule mfalme alikuwa analazimisha kulala na yeye. Praise the living God. Ndio akasema ya kwamba nawezaje kufanya nini maovu mbele za Mungu. Praise the living God. Nadhani ukianzia 9 tu utapata nawezaje kufanya maovu mbele za Mungu. Praise the living God. Akakataa kwamba mimi sitafanya haya mbele za Mungu. Praise the living God. Akakataa na akasimama na msimamo wake. Praise the living God. So he was a man of integrity. Praise the living God. Juu alikuwa anajua ni nani anamtumikia. Praise the living God. Bwana asifiwe. So uliona kwamba baada ya kupelekwa gerezani kwa ajili ya hiyo kosa yenye aliziziwa kwamba alikuwa anataka kulala na mke wa Potiphar, baada ya kupelekwa gerezani, naye pia akapata kibali kule gerezani. Praise the living God. Hakufanya kazi kule gerezani, bali alifanya kuwa mkubwa kule gerezani. Praise the living God. Na pia kupitia kwa ile gereza ndio Mungu alipatia hiyo ndoto. Praise the living God. So kupitia kwa hiyo ndio Mungu alikuwa na anampatia hiyo anamprepare for kuwa prime minister kule Egypt. Praise the living God. Hapo ndio alipata kibali, akapata hiyo ndoto, ndio akaenda akatafsiria king, ndio sasa akapandishwa cheo, Mungu akamuinua katika viwango zingine. Praise the living God. So Mungu alikuwa anatembea na yeye juu, pia alikuwa na hiyo msimamo. Alikuwa anajua ni nani anamtumikia. Alisema ya kwamba sitafanya dhambi mbele za Mungu, kwa sababu anajua Mungu mwenye anatumikia. Praise the living God. So ukiwa na Mungu at least yenye utakuwa unafanya, atakupa hiyo nini hiyo hii, hata utakuwa unajua maovu na mazuri. Praise the living God. So hata ukienda kutenda dhambi, Mungu atakuondoa kwa hiyo nini. Praise the living God. So atakuepusha na hiyo, atakupatia ile nini, ile inaitwa nini, spirit of discernment, discerning spirit. Praise the living God. So utakuwa unajua ukienda kutenda mabaya unasema hapana, Mungu ninayetumikia atakubali. Praise the living God. Ama hii haikubaliki. Praise the living God. So atasimama na wewe na pia atakuguide in every situation that you do, atakuwa anakuguide. Praise the living God. So na pia ukipatana na jaribu lolote, praise the living God. So si ati tunatorokea hiyo jaribu. Praise the living God. So jaribu huwezi torokea. So praise Bwana asifiwe. Yeah, so ukipatana jaribu lolote, at least just mtumainie Mungu na pia Mungu atakuwezesha upite katika hilo jaribu. Praise the living God. Unaona ye ni Joseph alipita hiyo nini? Alipita katika hiyo jaribu na Mungu katika ile gereza Mungu pia alikuwa na yeye katika kila jambo yenye alikuwa anafanya, Mungu alikuwa na yeye. Praise the living God. So kuna mengi kuhusu Joseph. Kuna Martha hapo. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, Martha katika John ama Luke 10:38 to 42. So ni story about Martha. Ni Martha alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Mary. Praise the living God. Maria. Praise the living God. Yeah, so ndio sababu kuna wakati Yesu aliwatembelea katika nyumba yake. So wakati alikuwa anawatembelea, Martha alikuwa anapika kule kwa jikoni. Praise the living God. Yeah, so wakati alikuwa anapika na Mary naye alikuwa karibu na Yesu. Alikuwa anajifunza na Yesu. So naamini Martha najua alikuwa nadhani Martha ndiye alikuwa ameleta huyo Yesu katika hiyo nyumba. Praise the living God. So Martha alikuwa anajua Yesu kitambo before Mary amjue. Praise the living God. Ndiye hata Mary alikuwa Martha, baada ya Martha, ni Yesu kuja, alikuja, alafu alikuja katika nyumba yao. So Martha alienda kumpikia Yesu ili at least akule. Kama mgeni akikutembelea, at least unamtengenezea kitu. Praise the living God. So wakati alikuwa anaandaa na pata Maria kumsaidia. So naye alikuwa anakaa karibu na Yesu ili at least asome. Mungu ajifunze kitu kwa Yesu. Praise the living God. So Martha kuja akasema, akaanza kulalamika, mbona uweze kumsaidia, uweze kuja kunisaidia? Na anaambia Maria, lakini kwamba Yesu akasema ya so Maria ameamua jambo njema. Praise the living God. So alikuwa ameamua njema kumsikiza. Praise the living God. But so nenda aka nini hivyo akaendelea na kazi yake. Praise the living God. So lakini pia ukienda, he was concerned about Yesu. Praise the living God. Pia alikuwa anataka amalize haraka akuja asikize hiyo neno. Praise the living God. Na pia unaona unaweza utajisomea John 11:20 to 44. Hapo ndipo Yesu alikuwa pia alikuwa ametembelea Lazarus, ndiye alikuwa amekufa. Praise the living God. So wakati alikuwa ametembea, ni Martha ndiye alikimbia kwa Yesu kama akasema ya kwamba kama ungekuja mapema ndugu yangu haya angekufa. Praise the living God. Ni Martha ndiye alikuwa alikimbia kwa Yesu. So hiyo utasoma yote hiyo inataka hivyo. So juu ya muda. So alikimbia kwa Yesu. So alikuwa free na Yesu. Praise the living God. So si kila mtu alikuwa anakimbia tu kwa Yesu. But Martha alikuwa free kuongea na kila, yani alikuwa na free na Yesu. Praise the living God. Alikimbia, alikuwa alimuona, alikuwa anamtambua. Praise the living God. So ni mtu alikuwa anatambua Yesu. Alimkimbilia akasema ya kwamba rafiki yangu, mbona ungekuja mapema ndugu yetu angekufa. Praise the living God. Alikuwa karibu na Yesu, ndio sababu alimkimbilia akamwambia. Praise the living God. So tunasema 27, John 11:27. So akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita mbu lake Mariamu faraghani akisema, mwalimu yupo anakuita. Praise the living God. So nilikuwa nataka 27. So hiyo 27 ya kwamba alikuwa anasema, alikuwa anatambua Yesu. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Praise the living God. Huyu ni Martha alikuwa anaambia Yesu. Praise the living God. So alikuwa anatambua Yesu kwamba ni yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Praise the living God. Kuna wale wenye wako wanamtambua, lakini Yesu alikuwa na Martha alikuwa anatambua Yesu kiundani. Praise the living God. So ndiyo sababu alikuwanga karibu. So hapo alikuwa ameulizwa ya kwamba so hujui kama anaweza fufuka. Praise the living God. Lakini Martha aliamini kwamba kupitia yeye, kupitia Yesu, alikuwa anajua kupitia kwa matendo yake Yesu, kwa sababu amemjua. Praise the living God. Alihakikisha kwamba wewe unaweza fanya akakuwa mzima tena. Praise the living God. Alisema ya kwamba unaweza fanya Lazarus tena akakuwa hai. Praise the living God. So kumaanisha kwamba Martha alikuwa anamjua Yesu kiundani. Praise the living God. So ni vizuri ujue Yesu kiundani ama Mungu, utembee na Mungu umjue zaidi. Praise the living God. So inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nataka kumjua Yesu zaidi na ujue pia na nguvu zilizomfufua katika wafu. Praise the living God. So kujua Yesu na pia nguvu zake zilizomfufua katika wafu. Praise the living God. Yeah, so tuende kuna John the Baptist. Matthew 11:11. John the Baptist, mtu mwingine. John 11:11. No, Matthew 11:11. Mathayo 111. Inasema ya kwamba lakini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazawa wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Praise the living God. Inasema ya kwamba lakini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazawa wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Praise the living God. Yaani anasema Yesu alikuwa anasema hakujai tokea mtu mwingine mwenye ako na nguvu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini akasema yule mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wake. Inasema ya kwamba lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Praise the living God. Bwana asifiwe. Ya so kama mdogo katika ufalme wake ni mkuu kuliko yule mwenye kuliko Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. So jiulize ya kwamba wewe hata umefikisha quota. Praise the living God. Yeah, so umefikisha quota yenye Yohana alifanya. Praise the living God. Yeah, so wewe uko wapi? Praise the living God. Kama mdogo mwenye Mungu alikuwa anasema ya kwamba so mdogo ndiye atakuwa kama mwenye alikuwa kama Yohana. Ulikuwa unaona Yohana akipita katika msitu, alikuwa anapita katika wilderness, huyo kwa desert, akihubiri kuja kwa Yesu. Praise the living God. Alikuwa ana nini? Anatembea kule kwa nini, kwa desert kwa Kiswahili inaitwaje? Jangwa. Praise the living God. Alikuwa anatembea kila mahali akitangaza kuja kwake Yesu. Praise the living God. Na pia alitembea kwa kila watu akiwabatiza katika jina la Yesu. Praise the living God. So alikuwa anatembea hivyo, alitembea akihubiri. Praise the living God. So Mungu anasema ya kwamba yule mdogo kabisa atakuwa kama yeye. Praise the living God. Katika ufalme wake. Praise the living God. Kumaanisha kwa kwamba umepewa uwezo na mamlaka. Praise the living God. Kwamba unaweza tenda makuu kuliko Yohana Mbatizaji. Praise the living God. So kama uko hapo, praise, kama hujafikia hata Yohana Mbatizaji, nitakalo ujikakamue kabisa. Praise the living God. So wote nitakalo tujikakamue. Praise the living God. That we may do exploits. Tufanye makuu kupita yale yenye nani alifanya, nini alikuwa yenye alifanya. Praise the living God. So na kwamba so kama hujafikisha hata quarter, itakalo jikaze. Praise the living God. Kama hujafikisha nusu ya ile yenye nani alikuwa anafanya, itakalo you do more exploits. Praise the living God. Jinsi ya vile tulianza na Daniel 11:32 ya kwamba yule ambaye anamwamini Mungu, he will do exploits. Praise the living God. Maanisha utafanya makuu yote kuzidi yale yenye Yesu mwenyewe alifanya. Praise the living God. So ukiwa hapo, at least in everything, in every day, fanya ya kwamba at least hakikisha ya kwamba at least you are doing something towards the kingdom of God. Praise the living God. Ya kwamba una at least una add value to the kingdom of God. Praise the living God. Ama penye unakaa, penye unaabudu Mungu, hakikisha ya kwamba chochote chenye unafanya you are adding value towards the kingdom of God. Praise the living God. Yeah, so Bwana asifiwe. Yeah, so kuna wengi, kuna Job, praise the living God. Na Mungu, kila mtu anajua Job na yenye alipitia. Alisimama na Mungu, praise the living God, akijua kwamba yule mwenye alimpatia pia Hata kama amemnyang'anya yote, alikuwa anamwamini ya kwamba anaweza mrejeshea. Praise the living God. Yeah, Job hakuwaver, besides ile yenye majaribu yote alikuwa amepitia, hakuwaver with faith. Praise the living God. Hakuenenda na rafiki zake vile walikuwa wanafanya wanasema. Praise the living God. Hakuenenda na vile bibi yake alikuwa anasema. Praise the living God. So alisimama na msimamo wa Mungu, na Mungu pia mwishowe alimrudishia double. Praise the living God. Yeah, so ukisimama na Mungu, Mungu naye hatakuacha. Praise the living God. So haijalishi hali yenye uko nayo saa hii, praise the living God. Haijalishi pale penye uko saa hii, praise the living God. So ukiamini Mungu kwa yenye unafanya, so ukiamini Mungu kwa yenye unafanya, mwisho utaona pia anakuhifadhi na pia atakupigania kwa vyote vyenye uko navyo. Praise the living God. Utaona pia atakuinua katika viwango zingine. Praise the living God. Yeah, so Mungu ni Mungu mwenye Mungu ni Mungu huwa analipa. Praise the living God. So atakulipa kulingana na yale yenye umetenda. Praise the living God. So point number one nasema, so for you to walk with God, ama kunini, to know, to have a personal, to know God in personal way, kujua Mungu kiubinafsi, inatakana ufanye ukue at least you have prayer, you have your personal prayers with Bible study. Praise the living God. So si ati unakuja tu wakati wa kuja hapa. Point number one, you have personal prayers or Bible study. So inatakana at least ukuwe na wakati wako pia, utenge tu muda wako wenye utakuwa na at least na unaomba Mungu. Praise the living God. So usitegemee tu maombi ya kanisa. Praise the living God. So at least have time, create your own time to at least you unaweza have your personal prayers na Bible study. Yeah, so kuna time nakanga chini naanza kuandika, napata naandika at least naandika tu ujumbe kwa kitabu. So nasema ya kwamba kuna time nikipata time, nikipewa time ya kuhubiri nitachukua hiyo topic alafu nisome. Lakini so inafikanga wakati unapewa. Praise the living God. Hii ni second time kwa hii mwaka. Praise the living God. So nashukuru Mungu kwa hiyo. So inafikanga mahali unaenda kusema Mungu anakupatia ujumbe mwingine. Praise the living God. Lakini kama hii kuna nini zenye nilikuwa nimetengeneza kwa nyuma, lakini hii Mungu alinipatia juzi. Vile niliambiwa nini jioni, alafu asubuhi nikaamuka na hii. Praise the living God. Nikajua ni Mungu ametaka ni ninene hii. Praise the living God. So nikaandaa hii ujumbe kwa ajili ya hii siku. Praise the living God. So at least you need to have personal prayers with Bible study. At least you manifest yourself. Na at least si tunategemea tu kama unataka kugrow spiritually. Praise the living God. So at least unakuwa na personal time with God with just prayers. Una create your own time. Mimi naendanga at least unaenda hata mimi nikienda huko nafanyanga biashara, nikienda huko msituni unafika mahali hata unakaa chini na at least just pray, you pray, praise the living God, you manifest at least ukiwa mahali have a Bible. Naonanga huku watu wa huku si kama unajua kwetu ukiona mtu na Bible, sijaiona mtu kwa nini kwa duka na Bible kwetu huko, praise the living God. Lakini huku naonanga mtu ukienda kwa nini kwa duka mtu ako na Biblia na at least anasoma. So unapatanga mtu naye Mkristo, lakini unaona Jumapili ndio anatafuta penye Biblia iko, hata hana Biblia. Praise the living God. So hata kwa Bible nini kwa simu alidownload, lakini nakaanga tu hapo. Praise the living God. So ni vizuri at least utumie hiyo, at least ukuwe na time, you create your own time ya Mungu. Praise the living God. At least usome neno na pia at least your prayers. Praise the living God. Alafu identify something that you can do in the house of the Lord. Praise the living God. So at least identify something that you can do in the house of the Lord with passion and do it with passion. Praise the living God. So jaribu tu utafute kitu tu yenye unaweza fanya katika nyumba ya Bwana. Praise the living God. Hata kama ni kupanguza tu viti. Praise the living God. Kuna tu mtu ajuangi. Praise the living God. Kuna time nyingine niliambia mtu mwingine nikasema nilikuwa nimefanya kazi sometimes nafanyanga kazi asubuhi, unakuja nimefanya, so time imekuwa kidogo, nikaambia mtu nikasema, "Yesu, afadhali si at least Unipangusie viti kidogo nikimbie nimalize alafu nikuje. Akareact ni kama hakuwa ni nini. Lakini sasa nikasema ai, sasa mimi huwa nilikwaza, mimi nilimwambia nini, ni kazi yangu. Naona ni kama ni kazi yangu, sistahili kuambia mtu. Praise the living God. So kama ni kazi yangu na najikaza, at least una have passion in whatever you are doing. Praise the living God. Yeye ndiye atakukeep busy hata kwa nyumba ya Bwana. Praise the living God. Ukiwa hapa, hata ukiwa nyumbani unasema tu kuna kitu nitakana nifanye. Praise the living God. Kuna deni iko hapo mahali nafanya. Praise the living God. So unaonanga nikiwa hapo kama nakwanga hapo, ukiona kauchafu hapo, ai, nataka nitoke hapa kuimba, nende niokote ndio nikuje niendelee. Praise the living God. Sometimes if you have passion with doing something, hutafosiwa kufanya kitu. Praise the living God. So at least utakuwa na hiyo msukumo ndani yako. Praise the living God. So at least identify something that you can do in the house of the Lord. So sikae tu, tafuta kitu. Praise the living God. You might be the perfect praise and worshiper hapa mbele. Praise the living God. Lakini umekalia tu hiyo. Praise the living God. So kama utaamka na ukuje upractice, hautajua, utakufa tu nayo. Praise the living God. So you can be the perfect nini usher hapo hivyo. So sometimes hata nakuanga hapo naona mgeni anatoka huko anaingia. So nataka kutoka hapa niende nimkalishe kwa kiti. Praise the living God. So at least kuwa na something that you can do in the house of the Lord. Praise the living God. So usikuwe na gap. Ukiona gap mahali, enda hapo hivyo ufanye hiyo kitu, na pia at least yeye atakukeep busy. Every time utakuwa naona at least niko na kitu nitakana nifanye in the house of the Lord. Praise the living God. Kuna wale pia tu sponsors tu, kuna tu yule tu mwenye ana sponsor. Praise the living God. So yule tu mwenye, kuna vitu mingi zenye nitakana zifanywe katika nyumba ya Bwana. Praise the living God. Kama kuna kitu tunaona hii nitakana ifanye, ama kuna kitu hapo nitakana iwekwe. Praise the living God. Weka hapo. Praise the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, so pia kuna gap mingi sana katika nyumba ya Bwana. Praise the living God. Kuna wale, so unaona pia tunapata wageni wengi. Mtu anakuja ya kwamba si hata hatuna Mungu hapa. Mungu tuko naye, hata tunashuhudiwa na wale wenye wanakuja. Mtu anakuja anakaa kwa kiti, anakuja anasema ni Mungu tu ameniambia niingie katika hii nyumba ni at least nishiriki na nyinyi. Praise the living God. But sometimes unaona ameenda. Si ati Mungu hayuko hapa, but kuna gap mahali inatakana kufiliwa. Praise the living God. So anakuja ya kwamba, so sometimes unakuja asubuhi, watu wanapitanga hapo, mtu anataka kuingia lakini mtu hakuna, wote washirika wote wanakuja wakiwa late. Praise the living God. Mtu so, kama huna kitu ya kufanya unasema, naenda anytime. Praise the living God. Pia wewe kumefagiliwa, kumefanya kila kitu, mimi ni kwenda tu kwa service. Praise the living God. Kama kuna kitu utaona, hii kitu itafanya ukuje mapema. Praise the living God. Hata kuja kuna gap kubwa, kuna hiyo intercessory part. Kuja katika maombi, kuja mapema. Ukikuja katika maombi italeta watu. Praise the living God. Mimi nilikuwa naimba hapo, kuna jamaa alikuwa naimba, anapita hivi, alikuwa anataka kuingia. Anapita hivi, anaangalia hakuna watu. Anaenda. Anarudi tena anasimama hapa anaangalia hakuna watu. Anaenda. So naonanga watu wengi sana wanataka kuingia wanaenda. So ni sisi wenye tunafanya at least ufalme wa Mungu ukainuke. Praise the living God. So please tukuje, kama ni kuja kwa nyumba ya Bwana, tukuje tukiwa mapema. Praise the living God. Tukuje mapema kama tutakuwa na worshipers asubuhi, intercessors asubuhi wenye wako serious, utaona ufalme wa Mungu utainuka. Kama ni kwenda nje, kama kufanya hivi ni evangelism, tunaweza enda kufanya evangelism. Praise the living God. Lakini kama hapa hivi hatuko tu hivyo tu, you are just comfortable, utaona pia tutaleta, lakini wataenda. Praise the living God. So kuna gap iko katika nyumba ya Bwana. So find a gap na pia at least you fill that gap. Praise the living God. Kama at least uko kwa hiyo nini, kama uko kwa part ya nini, kwa ile ya hospitality department, praise the living God, hakikisha kwamba hakuna gap hapo. Praise the living God. Mtu akikuja at least muhubirie, muencourage. Praise the living God. Mpatie hiyo neno. Praise the living God. So at least fanya ya kwamba si wewe ndiye unafanya kazi ya Mungu ifail.
Praise the living God. So fanya kazi ukijua kwamba si wewe ndio utafaidisha kazi ya Mungu. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so identify something to do in the house of the Lord and do it with passion. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so kuna kazi mingi, kama hujui kazi nitakupatia, kuna kazi mingi hapo. Praise the living God. Kuja niulize naweza fanya gani? Nitakupatia mingi, wewe mwenyewe uchague. Praise the living God. Worship God in the truth and in spirit. Never mind those watching you. Praise the living God. Worshiping God in truth and in spirit. Yaani kuabudu Mungu kwa ukweli na kiroho. Praise the living God. Yeah, so at least kama unaabudu Mungu, mwabudu kwa ukweli. Ukiwa hapo, at least kama ni kuruka, kama ni kusifu, msifu kama hakuna mwenye anakuona. Praise the living God. So hapa tu ndio naweza kuja tu usifu, uruke, upige nduru bila mtu kukuuliza chochote. Praise the living God. Ama kuenda kwa kupima madhara. So ukienda huko hivyo nje, watashindwa, wataweza kupeleka madhara kwa kupima. Praise the living God. Lakini ukifanyia hapa, hiyo hakuna mwenye atakuuliza. Praise the living God. Kama ni kuimba, kama ni kusifu, kama ni vigelegele, fanya hivyo yote. Praise the living God. So in the glory of God. Praise the living God. Mungu pia akiwa juu anafurahia. Lakini pia ukifanya kama uko timid, spirit yenye iko ndani mwako haikuruhusu kuwa hivyo tu. Praise the living God. So at least kuwa active. Praise the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yeah, so at least jaribu. Na pia kama ni hapa tu ndio naweza kuja ulilie Mungu. Mungu mtu asikuulize ati unalia nini. Praise the living God. So na kulia si ati ukuwe na mashida ndio ukuje ulilie Mungu. Praise the living God. So hata ukikuja unakuja tu na tafakari tu yenye Mungu amekufanyia katika maisha yako. Praise the living God. So kuna wale wengi wenye at least wenye wako wamegonjeka, wenye wako kanza, wako huko. So na Mungu wewe tu na neema yake Mungu amekuhifadhi tu, amekuweka hivi. Praise the living God. Ni vizuri kuja at least umlilie Mungu, umshukuru kwa pale tu penye alikutoa. Praise the living God. Hata familia yenu naona penye umetoa, kuna mahali penye umetoka. Praise the living God. So si ati penye huko ndio ulikuwa hapo uko wazi zaidi vile ulikuwa. Praise the living God. Kuna step yenye umeenda. So kuja tu ukue, enda tu hapo wewe mwenyewe. Wakati wa intercessory, wakati wa nini wa worship, enda tu hapo lilie Mungu. Hakuna mwenye atakuuliza. Praise the living God. So at least mpatie sifa Mungu. Praise the living God. Yeah, so utaona utukufu utajaa katika nyumba yake. Praise the living God. So have a personal fellowship with God. Meditation, just meditation, meditation, meditating, just meditating, meditating about the word. Praise the living God. Have personal, unakaa tu, hata kama unaweza unasikiza worship, unakaa tu kwa nyumba yako, unasikiza worship, at least unatafakari makuu ya Mungu penye amekutoa. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so at least utakuwa unaleta Mungu karibu na wewe. Praise the living God. Sisemi kwamba mimi niko perfect, hapana. Pia najihubiria, sababu neno la Mungu ni msumeno ukata mbele na nyuma. Praise the living God. I'm not perfect. Si ati nene. Pia mimi najihubiria. Praise the living God. So ni vizuri unaweza kupata mwingine nyimbo yenye hata mtu hawezi acha hapo simu yake, sababu ama hawezi weka hapo ikaimba juma nyimbo zenye ziko hapo, yani so au ukiweka hapo mtu hawezi kujua tofauti ya mwenye ameokoka na hajaokoka. Praise the living God. So at least hata wacha ni hiyo nyimbo zako hata kwa nyumba kwenye unakaa pia wajue at least na unaabudu Mungu. Praise the living God. So penye unafanya chochote kenye unafanya, at least wacha ilete utukufu kwake Mungu. Praise the living God. Bwana asifiwe. Yeah, so Bwana asifiwe. Yeah, so na pia you need to be a man of integrity, a person of integrity. Praise the living God. In everything that you do, let the integrity nini be there. Praise the living God. Have integrity. Yani at least kama vile tu nini, having integrity ni kuaminika kwa kile chenye unafanya. Praise the living God. Wacha waaminike kwa kile chenye unafanya. Bwana asifiwe. Yeah, so ukiwa mtu wa kuaminika, Mungu pia atakuaminia na mengi. Praise the living God. So aminika kwa chochote chenye unafanya, uaminike. Praise the living God. So usikuwe mtu kama tu kuaminika ni kama tu utumwe, kama umepewa 100 unaenda kuleta sukari, sukari ni 80, unaweka kwa mfuko 20, unaleta sukari, unanyamazia tu. Maybe utaulizwa hiyo 20 bob, lakini afadhali urudishe waseme hiyo chukua. Praise the living God. So aminika kwa kila kazi yenye unafanya ya Mungu. Praise the living God. Kama ni kufanya chochote chenye unafanya, aminika. Praise the living God. Yeah, so at least na omba tu kwa, so nilikuwa nataka, so in everything that you do, ndio nilikuwa naomba tu wacha ilete utukufu pia kwa Mungu. Praise the living God. Usijifanye useme kama si mimi ama kama si mimi singekuwa mimi, hiyo nini kazi haiwezi fanyika. Hapana. So ukifanya hivyo pia Mungu anakushushanga chini. Praise the living God. Na mtu mwingine alikuwa ananiuliza, na ukikosa hiyo kanisa itakuwa aje? Akasema nikikosa mtu ataleta, Mungu ataleta, atareplace hapo hiyo siku yenyewe mtu mwingine atakuwa anafanya hiyo kazi. Praise the living God. So usikuwe na mtu wa mwenye at least una mtu mwenye unasema kama singekuwa mimi, kama si mimi hakuna mtu mwingine anaweza fanya. Ukienda mtu tu Mungu atareplace hapo mtu mwingine na atafanya hiyo kazi, atafanya more perfect than vile uko. Praise the living God. So just remain humble in every situation. Kwa chenye unafanya. Praise the living God. Remain humble na pia ufanye kazi yake with passion. Praise the living God. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Yeah, so ya mwisho kuna kitu tuningependa please tufanye, sijui kama, lakini wenye tuko please tunaweza fanya. Praise the living God. Nataka tulete utukufu katika nyumba yake Bwana. Praise the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, so at least katika nyumba yake Bwana. So kama nyumba yako ni vizuri at least ukue, hata nyumba yako pia inakuanga safi. Unapanga vitu zikuwa safi. Praise the living God. Na pia unaletanga vitu za utukufu, unaleta zingine. At least unajaribu nyumba yake ikuwe safi. Praise the living God. Na pia nataka nyumba ya Mungu ikuwe pia at least ikuwe ilete utukufu. Praise the living God. Na pia tufanye kila mtu tu at least ukitoka hapa saa hii, praise the living God, hakikisha kwamba chenye unaenda kufanya, at least find something that you can do in the house of the Lord. Praise the living God. Yeah, so utaona pia Mungu pia anakuwa upande wetu. Praise the living God. Atafurahia popote penye yako. Praise the living God. So chenye ningependa tu kusema, so kuna hizi meza mbili. Bwana asifiwe. Hiyo nimekuwa nini yangu tu, lakini ningependa tu tutoe hii.